Pita leo hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na watumishi management ya sekta hii ambayo makumbusho yetu ya taifa. Lakini kitu kikubwa ambacho nimejionea na nimewasisitiza watumishi wa makumbusho ya taifa ni mchakato wa kujipanga kutoka kwenye makumbusho ya kuhifadhi kwenda kwenye makumbusho ya kujitangaza, kutoka kwenye makumbusho ya kuhifadhi kwenda kwenye makumbusho ya utalii, kwa sababu tumekubaliana na kuwekeana mikakati kwamba sasa makumbusho ya taifa ijipange ili waweze kupata watalii angalau milioni 2 ambao waje hapa kuja kujifunza. Na kwa kweli lazima tukiri kwamba Tanzania ina utajiri mkubwa sana. Kwa namna ambavyo nimejionea, taifa letu lina utajiri mkubwa sana. Watanzania wangejua yale ambayo tunayo katika makumbusho yetu ya taifa, basi ninaamini wangekuja kuja kupata mafunzo, wangekuja kuja kufanya utalii hapa, kwa sababu vipo vitu ambavyo vimehifadhiwa vyenye miaka 100, vipo vitu ambavyo vimehifadhiwa vina miaka 80, vipo vitu vina miaka zaidi ya 100 ambavyo vimehifadhiwa hapa, vipo vitu vimehifadhiwa hapa vina miaka milioni 2, milioni 3, lakini Watanzania haya hawayajui. Kwa hiyo nimewaagiza wenzangu sasa watoke waende wakatangaze makumbusho ya taifa, wakafanye promotion ili Watanzania waweze kujua, ili wageni watalii wanaokuja katika mataifa mbalimbali waweze kujua, na katika utalii wanaofanya pengine wanakwenda Serengeti, wanakwenda Ngorongoro, wanakwenda Zanzibar, lakini pia waweze kuja hapa kwenye makumbusho waweze kujionea. Vipo vipepeo nimeviona hapa vina miaka 100. Kwa hiyo Watanzania wakivijua hivi na watalii wakivijua hivi, ninaamini kabisa tutaongeza idadi ya watalii. Kwa makumbusho peke yake nimewaagiza kwamba waongeze jitihada ya kujitangaza, isiwe makumbusho ya kuhifadhi peke yake, tuhifadhi na tujitangaze ili watalii waweze kuja kufanya utalii katika makumbusho yetu hii ambayo ina kila kitu ambacho kwa wale watafiti wa kibiolojia wanaotaka kufanya tafiti hapa makumbusho kila kitu kipo. Vipo vipepeo vina miaka 100, wapo ndege hapa wana miaka 100 mpaka 120 ambao wamehifadhiwa hapa. Wapo vitu vingi sana ambavyo ninaamini kabisa kwamba iwapo Watanzania wakivifahamu, basi tunaweza kutangaza nchi yetu na tunaweza kupata watalii wengi.